Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch na leo na ripoti kutoka hapa katika viwanja vya Nane Nane Ipuli mjini Tabora. Niko hapa katika maadhimisho ya wiki ya ushirika duniani ambayo maadhimisho haya yameanza tangu tarehe 26 mwezi huu wa sita mwaka 2023 na tamati yake ni tarehe 1 mwezi wa saba mwaka 2023. Na habari njema ni kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao eGA imeunda mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika yani MOVE. Nimezungumza na meneja TEHAMA kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Yeye anatueleza kwa kina kuhusu mfumo huu.
Tumefika hapa katika maadhimisho ya siku ya ushirika duniani na tumekuja na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Mfumo huu tumeuleta ili kuifahamisha jamii kwa ujumla, hasa wanaushirika, kwamba tayari tumekuja na suluhisho la kusolve changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikikabili ushirika. Mfumo huu umeangalia nyanja zote za kiutendaji kwa maana ya tume, lakini na kiutendaji kwa maana ya vyama vyenyewe. Mfumo huu unasajili wana vyama na wanachama, na kwa sasa hadi kufikia sasa tumeshasajili takriban vyama 5,300 na kadhalika. Mfumo huu unawezesha vyama kuweza kuwasilisha taarifa zao za kiutendaji wa kila siku kupitia kwenye mfumo na kuwezesha wasimamizi kuweza kupitia hizi taarifa za vyama kwa urahisi na kwa uwazi na kuwapa mrejesho pale unapohitajika.
Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na mameneja wa vyama vya ushirika pamoja na mrajisi msaidizi mkoa wa Kagera, nao pia wanalo la kuzungumza kuhusu mfumo huu.
Kwa kupitia mfumo wa MOVE, vyama vya ushirika vinaweza kusubmiti makisio kutoka vijijini kuja mpaka ofisi ya mrajisi bila wao kutumia gharama tena ya kuja ofisini.
Kwa kutumia mfumo huu, uwazi umeongezeka na watumiaji wa hizi taarifa pia ni wengi. Mimi nitaipokea taarifa, mrajisi wa mkoa ni mtumiaji, lakini pia hata mrajisi wa taifa ni mtumiaji pia, lakini wadau wengine wa zao la kahawa, kwa mfano bodi ya kahawa. Kwa hiyo kwa kuwa na idadi kubwa ya watumia taarifa hiyo, si rahisi kuweza kupata njia nyingine ya kuweza kukwepesha mapato na takwimu.
Mfumo huu umetusaidia sana. Kwa upande wangu mimi afisa ushirika wa wilaya Ngara, umenirahisishia kwanza kupata takwimu ambazo ni sahihi na takwimu ambazo zinaaminika. Huko nyuma zamani, takwimu ambazo tulikuwa tunatafuta mara nyingi tulikuwa tunapata shida sana kwanza kwenye kutafuta takwimu, tulikuwa tunatumia gharama sana.
Mfumo wa MOVE umeunganishwa na mfumo wa mizani ya kidigitali unaomwezesha mkulima kupata taarifa papo kwa papo mara baada tu ya kupima mzigo wake kwenye chama cha ushirika.
Katika upande wa risiti, kipindi cha nyuma tulipokuwa tunamaliza kupima, unaingia kwa karani anaanza kukuandalia risiti kwenye vitabu vya risiti. Lakini kwa sasa unavyopima hapa kwenye mzani wa digital na risiti inatoka moja kwa moja kwenye mashine. Kwa hiyo unaona kilo zako ulizozipima na pointi zilizozidi. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kipindi cha nyuma, upimaji wa kipindi cha nyuma na upimaji uliopo kwa sasa hivi. Kwa sasa unapata risiti inayotoka kwenye hiyo mashine ya digitali moja kwa moja.
Kutoka hapa katika viwanja vya Nane Nane Ipuli mjini Tabora kwenye maadhimisho ya wiki ya ushirika duniani, tarajia kusikia mengi zaidi, hususani kuhusu mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika yani MOVE. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutokea mamlaka ya serikali mtandao. Kwa heri kwa sasa.
Hii ndiyo serikali kidijitali.